Shalom shalom, naitwa Nabii Olivia. Karibu sana katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Nina uhakika muda huu na wakati huu utakutana na Mungu. Nataka nikutamkie tu ya kwamba Mungu anakupenda. Katika yale yote ambayo unapitia, amini ya kwamba yuko Mungu anakupenda. Akasema, nawapenda wale wanitafutao, nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nina uhakika liko jambo jipya Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Ni siku nyingine tena ambayo nataka nitafakari na wewe neno la Mungu, lakini wacha nikuombee. Baba, asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wangu. Neema yako na upendo wako Bwana katika maisha yake. Kila kamba ya kukata tamaa iondoke kwako katika jina la Yesu. Neno lako likawaweke huru. Asante Mungu, maana kwako hakuna lisilowezekana. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Basi ni wakati mwingine nataka kutafakari na wewe neno la Mungu. Leo nataka kumzungumzia mtu ambaye anaitwa Ayubu, na nataka kufundisha somo, kichwa cha habari kinaitwa ya kwamba je, katika mapito na dhiki yako utamwacha Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mama ambaye umekuwa kila ukipata watoto wanakufa. Nazungumza na mama ambaye ndugu zako wote wamefariki, umebaki wewe peke yako na unaona kama Mungu amekuacha. Nazungumza na binti ambaye kila kijana anayekuja kwenye maisha yako anakulala, anakuacha. Oh, koriandarabashikatakaya. Nazungumza na mtu ambaye ulitamani kusoma lakini wakukusomesha wakafa na walioahidi watakusomesha wakakuacha. Nazungumza na mtu ambaye kila unapoanzisha biashara inakufa. Je, utamwacha Mungu? Nataka nikuambie huko upendo wa Mungu. Nazungumza na mtumishi wa Mungu ambaye kila unachokifanya kihuduma hakitokei na umekata tamaa na unaona labda Mungu hayupo. Nataka nikwambie yuko Mungu, anaokoa, anabariki, anafariji. Na mchana wa leo na muda kama huu utakutana na yeye. Yuko mtu katika Biblia ambaye naye alipitia mapito. Tunawaona akina Musa, tunawaona akina Elia, tunawaona akina Elisha, tunawaona akina Yeremia, tunawaona akina Isaya, tunawaona akina Mika. Walikutana na mambo kama ambayo wewe umekutana nayo. Tunamwona baba yetu wa imani Ibrahim alikutana na mambo ambayo wewe unakutana nayo. Usikate tamaa, usilie, muamini Mungu. Naye huyu mtu anaitwa Ayubu. Nasoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 22. Je, utamwacha Mungu? Neno la Mungu linasema, wacha nianze hapo kwenye mstari wa 20. Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Mpigie Yesu makofi wewe unanitazama. Katika hayo mambo yote anasema Ayubu hakufanya dhambi. Je, wewe ni mara ngapi ambapo Mungu umeona mapito yanazidi, umeona dhoruba, umeona mambo hayaendi, umemwacha Mungu? Usimuache Mungu. Ayubu hakumwacha Mungu. Alafu kuna neno ambalo mmekuwa mkilitumia sana katika misiba. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Hata wewe hilo neno umeshalisikia. Tumekuwa tukitumia katika misiba. Leo mimi ninayo habari njema. Huyu Mungu ndiye aliyekupa utajiri, ndiye aliyekupa uzima, ndiye aliyekupa afya njema, ndiye aliyesababisha wewe uzaliwe na hao wazazi, ndiye aliyesababisha usomeshwe shule, ndiye aliyesababisha pia usisomeshwe shule, ndiye aliyesababisha pia ujikute una wazazi, unalelewa na watu tofauti, unajitunza mwenyewe, ndiye aliyesababisha ufukuzwe kazi, ndiye aliyesababisha biashara yako ife, kwa sababu Bwana alitoa na Bwana anasema Bwana alitoa na Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Kazi yako duniani ni kulibariki jina la Bwana. Haijalishi nini kinaendelea, libariki jina la Bwana. Haijalishi nini kinaendelea, libariki jina la Bwana. Somo langu ni kwamba, je, utamwacha Mungu wakati wa mambo magumu? Nabii Olivia anatamka na kutabiri, usimuache Mungu katika jina la Yesu. Hebu Mungu akupe moyo mkuu. Hebu Mungu akupe roho ya kuendelea mbele. Hebu Mungu akupe roho ya kutokukata tamaa. Pokea kibali na neema ya Mungu kaendelee. Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi. Je, ni mara ngapi wewe umekosa fedha, umeamua kwenda kuzini, umeamua kwenda kutapeli, umeamua kwenda kuiba ili utatue matatizo yako? Ni mara ngapi?
Acha kabisa, maana mkono wa Mungu unakuona. Ayubu katika yote hakumwacha Mungu kwa upumbavu. Leo ninatamka, leo ninatabiri, chochote ambacho ulikuwa unakitafuta pokea katika jina la Yesu. Usimwache Mungu, usiache kumtumaini, usiache kumtegemea. Pokea roho ya kumtegemea, pokea roho ya kumwamini, pokea roho ya kumtumaini katika jina la Yesu. Anasema katika hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Kazi ya watu mliookoka na watu ambao hamjaamini ni kumwazia Mungu kwa upumbavu. Mungu hanipendi, Mungu ameniacha, Mungu hanitaki. Nabii Olivia naye habari njema. Anasema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tulipokea uzima. Anasema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tulipokea amani. Hebu Mungu akupe amani katika moyo wako. Pokea neema ya Mungu. Nataka kuomba na wewe ambaye umekuwa ukimwazia Mungu kwa upumbavu, umekuwa ukikata tamaa, umekuwa ukilia, umekuwa ukiwaza mambo mengi, unawaza nijenge, unawaza nioe, unawaza niolewe, unawaza nizae, unawaza niwe na biashara kubwa. Usimwazie Mungu kwa upumbavu, anakupenda. Baba, naachilia neema yako juu ya mwanamke na mwanaume huyu, juu ya mwanafunzi na dada na kijana huyu. Ninakemea kila mapepo ya kukata tamaa katika jina la Yesu, uwe mzima. Pokea neema ya Mungu ukaishi tena. Amen. Shalom, shalom.